Karibu, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Habari za saizi, dokta?
Za saizi salama, wewe jisikie kama vile uko monchwari hapo. Ukifika humo ondoa shaka.
Niondoe shaka.
Ndio.
Kifo nje nje.
Yaani humu hakuna kifo. Wewe ukiingia humu unaingia na tatizo lako unatoka mzima bila tatizo lolote lile.
Nakuamini, dokta.
Mimi naaminiwa na mtaa mzima. Juzi hapa nilienda kwa mama Mwajuma kumtoa mimba. Ndio mimi usiona alikuwa na mimba kama miezi 8, miezi 7. Ile mimba nimeitoa mimi.
Umeitoa wewe?
Niko vizuri kwenye huu mtaa.
Jamhuri haijakushitaki?
Sasa jamhuri gani?
Jamhuri ya Chechenia.
ya Demokrasia Sijakuona jamhuri, yaani hiyo jamhuri toka nimezaliwa mpaka nafikia hapa sijawahi kujua jamhuri ya Chechenia. Hebu twende kwa kwenye majamhuri msondo kama hivyo mali unazoziona ziko hapa. Wewe jisikie kama vile uko nyumbani, usiogope.
Sasa Mimi bwana, yaani naumwa hapa nilipo na matatizo.
Ndio.
Kwanza jina langu kwanza naitwa Kolomi Father Bernard.
Unaitwa Kolomi Father Bernard.
Mzee wa ovyo.
Mzee wa ovyo.
Mzee wa ovyo. Sasa
Yaani wewe ondoa shaka. Mimi kama ulivyosema unaumwa sijui una matatizo, mimi napenda matatizo. Nikisikia kama matatizo ya mtu nayapenda kwa sababu mimi si nipo kwa ajili ya kutatua matatizo bwana.
Sawa sawa.
Dokta niliyosoma, yani nimesoma mpaka nikawekewa mbele kibango school bus. School bus.
Alafu unapanda pale, unapanda.
Ndio pale nikaisha kusoma pale. Ukicheka una sura mbaya. Tuendelee kama
Sasa mimi bwana sana sana nimekuja hapa nina matatizo, naumwa.
Ndio, unaumwa nini sasa?
Naumwa ili tumbo hili nasikia kama ninatembea tembea, alafu nasikia kama kichefuchefu. Nasikia yani kama kula udongo udongo, kula maembe mabichi mabichi. Yani ninasikia hamu hamu tu.
Yaani subiri kwanza, subiri kwanza. Unasikia kuna maembe mabichi? Kuna udongo?
Kula udongo. Yani hamu hamu zile Hamsha hamsha zile.
Hamu hamu. Yaani sasa bwana una dalili mbaya mzee wangu, yaani dalili zako kubwa. Una dalili ngumu, yaani unajisikia kuna udongo, kula maembe mabichi sijui.
Yani zile yani nakuwa na hamu sana. Ni ile yani vitu vile vya utatu utatu.
Au utakuwa una mimba wewe.
Na mimba?
Wewe ukaina mimba kwa sababu hizo ni dalili za mimba. Ukishajiona tayari unaanza kuwa na hamu ya kula udongo udongo.
Sasa ina maana au sijatumia pitu eh?
Au ukutumia pitu.
Sikutumia pitu.
Mara ya mwisho kufanya mchezo mbaya ilikuwa lini? Mara ya mwisho kufanya mchezo mbaya?
Ilikuwa majuzi.
Majuzi. Ah, basi mzee umenasa, una mimba. Una mimba umenasa. Sasa tulia kwanza. Tulia kwanza. Usilie.
Dokta.
Mimba sio ugonjwa, tulia. Si nilikwambia mama Mwajuma mimba yake nilichomoa. Sasa hapa siku yangu umefika.
Mimba sio ugonjwa.
Mimba sio ugonjwa.
Mimi najisikia sasa vibaya.
Sasa si ndio umefika kwa hapa Dr. Ndusu?
Sasa hivi najisikia kutapika.
Usitapike, usitapike, usitapike. Utakuja kunivunjia vioo vyangu sasa. Tulia sasa. Fanya, fanya.
Jesus is Lord.
Ah, meno yako yana vibration. Meno yana vibration. Yaani ndio maana ulipata mimba kwa urahisi. Meno yana vibration. Nimesikia
Sasa
subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, mimba yako ina wiki 2 na miezi 3.
Ah, dokta, miezi 2.
Na umefanya juzi?
Juzi.
Yaani kuna kuelekea huu mwezi ukiisha tumbo litafika kama tufe. Unajifungua kabla ya muda wako.
Sasa dokta, tunafanyaje?
Hii mimba cha kufanya ni tuitoe.
Tuitoe.
Tuitoe ndio.
Sasa ile lakini dokta, hii mimba ni ya kwako.
Sasa mimba ya kwako.
Ni ya kwako.
Ya kwangu.
Sasa wewe si mimi nimekuletea ya kwako.
Umeniletea kwangu. Ulinyanduana na mimi.
Yaani wewe Mimi nakwambiaje, mimi sitoki hapa mpaka mimba yako nikukabidhi.
Ulinyanduana na mimi.
Mimi ni mzee wa ovyo.
Mzee wa ovyo kwako. Wewe mzee wa ovyo, mimi dokta wa ovyo. Tumekutana wote wa ovyo sana. Ingia ndani nikakutoe mimba. Twende ndani nikakutoe mimba.
Mimi?
Sasa nani?
Lakini sinakuachia.
Na wewe ukiniachia
Twende nitoe mimba. Twende.
Una shilingi ngapi lakini hela unazo? Sasa hapa kuna bomba la sindano hapa, nataka utie sindano ya utoto.
Ah, sindano.
Sindano ya utoto.
Ni sindano hapana.
Ni sindano.
Hapana, sindano. Hapana.
Mzee anakuja na ananiambia nasikia kichefuchefu. Anaambia kuna udongo. Na ukuta na nyumba kwenu.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo.
Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.